Na pia siku ingine ukumbuke kusema, na hata huyu Ruto mkiomba ikibaki bakshishi kidogo msimsahau, ama namna gani? So mimi anasema kwa sababu nilikuwa hapa nijiombee mwenyewe. So nataka niseme asanteni sana, nimefurahi kuwa hapa Machakos na nitakuja tena kwa sababu sisi tunataka tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Na mimi nataka niwaambie msikuwe na wasiwasi. Kenya hii ni nchi ya Mungu. Hakuna lolote litakwenda kombo. Hii nchi Mungu atatupatia viongozi watakaofuata kutoka hapa. Don't worry, mtu asiwatie hofu. God is in control. God is in charge. We will have peaceful elections. We will have a peaceful moment from now to 2022. And God is going to give us the leaders that will take this country to the next level. Maneno haya mengi ni mipango tu ya siasa, na nyinyi si wageni kwa mipango ya siasa. Si itapangwa tu namna hii, alafu itaenda namna hiyo, kelele kidogo hapa na pale, alafu mambo itaenda sawa sawa. Tunaelewana? So mtu asiwatie hofu kwamba pengine kukawa kukaenda kukaharibika. Haiwezi kuharibika because we believe in God, and God is a God of peace and order, and there will be order, and we will move forward as a country. I agree with the leaders who have said this country is too important to be left to politicians alone. Men of God must stand instead to make sure that the voice of God is clear to all of us. Asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you. Oh, sorry. Wakati nilikuja, gavana wenu wa hapa